Kupumua ni kitu cha maana sana. Kupumua ndio uzima. Samaki akitoshwa baharini, akija huku nje anakosa pumuzi. Mtu akizamishwa ndani ya maji, sababu sio fasi yake ya kawaida, atakosa pumuzi. Kupumua kunaonekana kabisa kama huyu mtu iko na uzima. Ndiyo maana tunapumua kwa njia nyingi. Tunapumua katika kufanya chafya, na hapo tunajisikia vizuri. Tunapumua kwa kubaye, wakati mwingine tunajisikia tunapumuzika katika mambo mbalimbali. Tunapumua kwa ngozi ya mwili, matundu ya mwili inapumua kwa kutoka jasho, na mwili unajisikia unakuwa na relax. Tunapumua wakati mwingine kupitia uchafu wa masikio, na pia tunaweza kupumua wakati tunatoa machozi, ikiwa kama tulikuwa na mzigo, na hata tunapumua tena wakati tuko na maneno ndani ya moyo na tunatoa, tunasikia amani na tunapumzika. Oh, sawa. Pia usisahau kama hata kupumua ya sehemu ya nyuma inakuwa ya maana sana na sehemu za mbele. Mpendwa, kumbuka kama mtu akiwa kwa mganga amepigwa anestesi kwa ajili ya operation, kama hajapumua watu wote hawajamuona ako uzima. Ndiyo maana nitakwambia usizarau wakati unapumua. Kama unapumua uone kama Mungu mzima anatembea na wewe. Basi usichukie ukiona mwenzako anapumua. Tumsifu Mungu wakati tunajisikia tuko tunapumua na tuko wazima.